Akizungumza na wadau wa mahakama, Jaji Mkuu wa Tanzania alipokuwa katika ziara ya siku 2 ya kuzungumza na watumishi wa mahakama mkoani Geita kusikiliza changamoto na michango jinsi gani mahakama iboresha huduma zake, amesema kuwa mahakama hiyo itasaidia kuharakisha mashauri ili hukumu itolewe kwa wakati.
Kuanzishwa kwa Mahakama Kuu hapa Geita na mchango mkubwa sana ambao mkoa umeufanya kuhakikisha angalau tunakuwa na makao ya Mahakama Kuu ya muda wakati jengo letu litakapokuwa linajengwa.
Aidha, Jaji Mkuu amewataka watumishi na wadau wanaoshughulika na mfumo wa haki jinai kuisoma ripoti ya tathmini iliyofanywa na taasisi ya REPOA juu ya utendaji kazi wa mahakama nchini katika kutoa haki kwa wateja wao.
Nitawaomba msome ukurasa wa 29, kuanzia ukurasa wa 29 hadi 32. Waliotathmini mahakama vile vile waliwatathmini nyinyi wadau.
Taasisi huru ya REPOA ilifanya tafiti mwaka 2019 na kubaini kiwango cha utoaji haki kwa wananchi ilikuwa ni asilimia 78, lakini kwa sasa viwango hivyo vimepanda hadi asilimia 88 mwaka huu, huku dhana ya rushwa mahakamani imepungua kutoka asilimia 8 mwaka 2019 hadi asilimia 6 mwaka huu kwa Mahakama Kuu. Kutoka mkoani Geita, mimi ni Mrisho Sadiki.